Na la Roho Mtakatifu. Amin. Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari yetu ya siku, ikiwa leo ni tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2022, juma la 25, Jumanne mwaka C wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mithali sura ya 21 aya ya kwanza hadi ya 6 na aya ya 10 hadi ya 13. Somo la Injili linatoka katika Injili ya Luka sura ya 8 aya ya 19 hadi ya 21. Tusikilize Injili. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako e Bwana. Walimwendea Yesu mama yake na ndugu zake, wasiweze kumkaribia kwa sababu ya mkutano. Akaletewa habari akiambiwa, mama yako na ndugu zako wamesimama nje wakitaka kuonana nawe. Akawajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ndio hao walisikiao neno la Mungu na kulifanyia neno la Mungu na kulifanya. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni katika tafakari hii. Ikiwa leo tunaazimisha misa hii kwa heshima ya kumbukumbu ya watakatifu Andrea Kim Taegon, Padri, na Paulo Chong Hasang na wenzao mashahidi. Watakatifu hawa waliishi maisha ya Kikristo, walimshuhudia Kristo katika maisha yao. Hatimaye katika kumshuhudia Kristo wakateswa, hatimaye kufa kifodini, yaani kumfia Kristo. Ndugu zangu wapendwa, damu ya watakatifu mashahidi imemwagika duniani kwa ajili ya Kristo Yesu. Ndiyo maana wamepatiwa tuzo ya milele. Lakini tukiangalia katika somo letu la Injili, Kristo anatuambia mama yangu na ndugu zangu ndio hao wasikiao neno la Mungu na kulifanya. Kumbe mimi na wewe ndio tumekuwa ndugu zake Kristo, ambao kwa njia ya ubatizo wetu tumelisikia neno la Mungu. Katika ubatizo wetu tumekuwa wana wa Mungu, na hapo tunaendelea kuishi ile tunu ambayo Kristo ametuwekea katika maisha yetu ya kumfuasa. Ndugu zangu wapendwa, katika ubatizo wetu sisi tumekuwa wana wa Mungu. Lakini tujiulize kwamba je, ubatizo ni nini? Ubatizo ni sakramenti iliyowekwa na Yesu Kristo mwenyewe. Ni mlango wa sakramenti nyingine zote. Ni muhimu kwa wokovu wetu. Inatuondolea dhambi ya asili kwa anayebatizwa akiwa mtoto, na dhambi nyingine kwa anayebatizwa akiwa mtu mzima. Hivyo tunaingizwa katika kundi la Kristo. Kisha ingizwa katika kundi la Kristo, sasa tunaishi maadili yale Kristo ambayo ametuamuru tuendelee kuishi katika maisha yetu. Tuwapende wenzetu, tuwanenee wenzetu mema, na hatimaye sisi sote tuendelee kuonja utakatifu wa Mungu, tukikumbuka asili yetu kwamba sisi sote ni wana wa Mungu, na tukiendelea kumtukuza Mungu tutazidi kupata baraka tele katika maisha yetu, kama hawa ndugu walivyokuwa wanamtafuta Kristo. Na Kristo ndugu zake ni wale wote ambao wanalisikiliza neno la Mungu. Ni mimi na wewe ambao tunasikiliza neno la Mungu, basi tunaitwa Kuendelea kuchuchumilia huu utakatifu kwa kulisikiliza neno la Mungu, pia kulisoma neno la Mungu, na hatimaye sisi sote tuendelee kuitwa watoto wa Mungu na tuende katika njia iliyokuwa sahihi katika maisha yetu, tukiendelea kumtukuza Bwana, tukiiga mifano hii ya watakatifu hawa mashahidi wa siku hii ya leo ya Jumanne. Imetolewa na Shemasi Maurice Martin Mwambashi wa Jimbo Katoliki la Tanga. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ndugu mpendwa, usisahau kusubscribe ili uendelee kutazama channel yetu hii. Na la Mwana na la Roho Mtakatifu.